Huyu kocha anatuzingua. Mkude namba 6 original, kwani unamwacha Mkude nje? Sure Boy, kwani unamwacha nje? Sisi tunaumia. Timu inacheza bila namba 6. Namba 6 original wa Mkude. Sure Boy wanazima vizuri. Sawa, Duke Abuya amecheza vizuri namba 6, amemtoa. Unamwacha Dube, Dube amesha drop. Dube anang'ang'ania nini kocha? Kocha Aziz Ki ameshachoka, anza benchi. Anza na Clatous Chota Chama. Chama na Ibenge kukutana, shughuli yetu tunajua wenyewe blaza. Chama na Ibenge kukutana, Ibenge anamjua Chama ni nani. Mechi mbili mfululizo sijui tatu. Ibenge anamjua Chama ni nani. Huyu kocha kuja kujaribu Yanga sio timu ya kujaribu. Yanga timu ya makombe. Mwaka jana tumesha finali, mwaka huu lengo letu tuchukua kombe la kafu. Hivi matokeo kama haya, Mamelodi mwenyewe hatuogopi tena Mamelodi hapa. Gamondi na mipango alishaishiwa. Tafuta kocha maana engineer, unatia hela ndefu engineer. Ah, makocha kujaribu jaribu achana nao engineer. Sisi tunaumia. Tunalipa tiketi zetu VIPB engineer. Tunatoa zetu cash, hatupendi tiketi za bure sisi. Sisi tunalipa wenyewe tiketi zetu cash engineer. Ah, makocha kujaribu achana nao. Usichukue kocha wa timu ndogo. Yanga sasa hivi timu kubwa. Hivi leo hii Mamelodi Sundowns akiiona Yanga hawezi kuiogopa. Tunapigwa chuma mbili na Ibenge. Angekuwa ndugu yetu Simba hapa, Ibenge yeye anamuogopa Simba kuliko sisi. Wakati sasa kuna timu kubwa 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 Ulaya za Afrika zinatuogopa si Yanga. Huyu kocha kuja kujaribu jaribu. Yanga sio timu ya kujaribu Yanga ujue. Sisi tunaumia sana ndugu yangu.
Nini ushauri wako
Kocha anatakiwa badilike. Mechi ya pili tunaenda Algeria Uarabuni. Mwarabu anaga masiala. Asitotee masiala huyu kocha kujaribu jaribu na yeye. Huyu kocha jiangalie, asipojiangalia hatafika mbali. Christmas inawezekana asile. Mechi tumefunga mechi tatu Yanga, japokuwa mechi yake ya kwanza moja. Mkude kazi yake ina basi original Mkude. Huyu kocha hata kama ni mpya, uangalie video za kocha alitangulia. Mkude si video zake zipo za mechi za Mamelodi kama Mkude akasema vizuri. Huyu kocha alikuwa South. Mkude asema kula South alimuona. Kwa hiyo usimpange Mkude au Sure Boy. Aucho hayupo sawa, tunakubali Aucho ndio muhimili wa Yanga. Sawa, Mkude aliperform vizuri mechi ya Mamelodi mechi zote mbili na uwezo wa Mkude Ibenge mwenyewe anaujua. Tanzania mna mtu asiyojua uwezo wa Mkude. Huyu kocha kuja kujaribu jaribu ovyo. Sisi tunaumia. Tuna huko mtaani kwa tunaenda kukaa sasa hivi kwa lao tunasubiriwa huko mtaani huko. Huko mtaani tutoka wapi sura zetu sio mtaani huko.
Mtani anacheza ndugu yangu.
Mtani anatoboa sasa hivi Simba ashajipata tayari kama vile Yanga anapoteza mechi ya tatu hivi. Simba kwake anapita hivi. Simba sasa hivi anapiga hivi na Simba mechi kama hizi hapo uwanja huu. Simba uwanja huu, uwanja wa kwake huu. Huyu kocha na mipango ashaishiwa. Wewe una Mkude, una Sure Boy namba 6. Duke Abuya sasa namba 6 kacheza vizuri. Kwa nini unamtoa? Unamtoa Duke, unamwacha Dube. Dube alishachoka mipango hana. Bora anzie sabu Dube, huyu Aziz Ki wote waanzie sabu huko. Unaangania tu.
Pole ndugu yangu. Pole kwa matokeo.
Shukrani sana. Ndio mpira ndugu yangu. Man City ameenda mechi 5 hajashinda leo hii. Yanga isikushangaze kukosa matokeo kwenye mechi 3 mfululizo.
Shida ilikuwa wapi?
Nadhani tu tulikuwa na siku mbaya kazini, kocha amepanga kikosi kizuri, substitution amefanya nzuri. Nadhani kidogo lazima tukubali pia ubora wa wapinzani. Wametuacha tumechezea mpira sana. Wao wakatarget tu muda wao wa kwenda kufanya counter attack na imewalipa, wamefanya counter attack mbili, moja ya kwanza visi Baka wamepata goli, baadaye wamekuja kufanya counter attack nyingine, wamemkuta Kibabage alikuwa kwenye mazingira ya kiulinzi mazuri na Diarra pia alikuwa yuko off position, tukafungwa goli. Kwa hiyo sina wa kumlaumu moja kwa moja zaidi ya kuheshimu. Cha nani?
Cha Prince Dube.
Prince Dube, no comment.
Ni hali ya mchezo.
No comment. Mechi bado ziko nyingi, nitamuelezea. Ya leo no comment ndugu zangu.
Lakini ni mechi nyingi hafanyi vizuri.
Ndio maana nimesema leo no comment.
Why?
Ndio maana nikawaambia mwanzoni sina mchezaji wa kumlaumu. Kwa hata huyo Dube mnayemuulizia siwezi kumlaumu direct. Kwa hiyo la swala lenu la kuwajibu kuhusu mgeni rasmi no comment. Safari ya Yanga bado ipo. Tulipoteza 3-0 dhidi ya Belouizdad. Leo hii tumepoteza tena 2-0 nyumbani kwetu dhidi ya El Hilal. Kwa hiyo kwenye mpira inatokea. Man City kama ninavyowaambia, hii ni mechi karibu anaenda ya 6 hajapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga kupoteza inifanye kuamini kwamba ili kundi tusha maliza mwishoni. Bado kuna mechi nyingine 5 za kujitetea. Kuna mtu kama TP ambaye msimu jana tulichukua mechi zote ya nyumbani na ugenini tukapata matokeo. Kwa hiyo bado ni mapema. Hata mechi ya Belouizdad ilivyoisha tumefungwa kamba 3, matumaini yalipotea, lakini mwisho wa siku yakaja yakafufuka na tukaja tukaqualify kwenda quarter final. Kwa hiyo hii waondoeni mashaka. Tumeumizwa kwa sababu Yanga ni kubwa sana. Yanga kupoteza mechi 3 mfululizo.
Ni jambo la kushtua, hata nyinyi waandishi wa habari mnashtuka. Tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga zaidi. Sina kumtupia lawama yoyote. Kocha ndo kwanza mgeni, kikosi kizuri, kina Duke Abuya wamecheza vizuri, Mudathiri amecheza vizuri. Hata wote mnakiri kipindi cha kwanza ni Yanga tu kiasi kwamba tumekosa tu magoli na ufanisi kwenye lango la El Hilal, tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo leo tuishie tu kuheshimu ubora wa mpinzani, alikuwa vizuri kuanzia kwenye approach ya mchezo. Mwalimu wao ametuacha tucheze, akasubiri timu yake muda ifanye counter attack ipate magoli, imemlipa. Sisi ya kwetu haijatulipa, tutarudi kwenye mechi nyingine kuangalia nini kitatokea.